Kwa ujumla matokeo haya si rafiki kabisa kwa afya zetu. Ni matokeo ambayo yamegusa nyoyo za wana Ruvu Shooting kwa masikitiko na simanzi kubwa. Wala hili hatukulitarajia. Kuna mambo hasa matatu ambayo pengine yametuletea madhara haya na matokeo haya ambayo kwa kweli kila Mtanzania ameshangaa kwa nini imekuwa hivi. Jambo la kwanza ni majonzi. Tumetoka kumpoteza mchezaji ambaye alikuwa akitumikia timu hii kwa mafanikio makubwa na alikuwa karibu sana na wachezaji wenzake, na haijapita hata wiki tangu tumzike. Kwa hiyo wachezaji walikuwa kwenye majonzi, wanamwaza na kumfikiria mwenzao. Kama ulivyoona, kuna picha ya kumbukumbu ambayo imepigwa na wachezaji wote ikiwa na picha ya mchezaji huyu ambaye tumempoteza, Ali Mtoni Sonso. Lakini jambo la pili lililosababisha pengine mambo haya kuwa hivi ni dharau. Vijana wetu waliwadharau sana Simba Sports Club. Waliwadharau kwa maana kwamba wamewaona, wamejitathmini na wao uwezo wao vile ulivyo, wakaona ni timu tu ya kawaida, haina madhara kama ambavyo yanatamkwa na watu. Kwa hiyo ndio sababu uliona haikuwa timu ya kuzuia sana, Yani kupaki wachezaji kwamba wawe nyuma tu sasa wao ni kuzuia. Hapana, walikuwa wanashambulia, wanakwenda, wanacheza. Kwa hiyo walionyesha kuwadharau Simba kwamba ni timu tu ya kawaida. Kwa hiyo wakatoa nafasi kwa Simba kutumia ule mwanya ambao wao waliutengeneza kwa upande wetu huku kwenye lango letu na kupata yale magoli yaliyopatikana. Lakini jambo la tatu ambalo pengine wengine wanaweza wasielewe sana, naweza nikasema, sijui nitumie Kiswahili gani ili watu waweze kunielewa vizuri, lakini niseme tu kwamba kuna swala la majira, wakati na ukombozi. Majira, wakati na ukombozi. Kwa yule ambaye atatafakari kwa kina, anaweza akajua kwa nini ninazungumza hivi, na hasa wale ambao wamepita-pita kwenye maandiko matakatifu wanaweza wakawa wanajua lile tukio la Yusufu. Yusufu, familia yake, ndugu zake, bila kujua walitaka kumwangamiza, lakini akatokea mmoja kwamba tusimwangamize huyu, tumpeleke utumwani. Yusufu akapelekwa utumwani, lakini baadaye yeye ndiye aliyekuja kuwa msaada na ukombozi kwa familia yake kile kipindi cha njaa. Kwa hiyo hili naweza nikalizungumza hivyo. Kwa yule ambaye anaelewa mambo, anaelewa Biblia, anaweza akawa anajua kwa nini nimezungumza hivi kwamba majira, wakati na ukombozi. Na nikatumia mfano wa Yusufu, namna ambavyo ndugu zake walishauriana, wengine wakataka wamuue, wengine wakasema hapana, tumpeleke utumwani. Wakampeleka utumwani. Na ilikuwa tu ni kwa sababu ya chuki kwamba labda alikuwa anapendwa sana na baba, lakini mwisho wa siku basi wakaamua hivyo, lakini baadaye akawa mkombozi wao. Kwa hiyo hili tulichukue na kulitafakari hivyo.
Masau, Bosi Masau, kwa mujibu wa mfano uliotoa, nimesoma sana Biblia na nimeelewa.
Na
Watu wanasema kwamba huyo Yusufu ambaye ulikuwa unamzungumza hapo ni wewe Masau Bwire, kwa maana ulitakiwa ueleze timu yako. Maanake mara nyingi umekuwa unaisifia Simba ubora wao hata katika michezo ya kimataifa na imekuwa inafanya labda vizuri. Ulitakiwa uwaeleze kwamba Ruvu Shooting Simba ni hatari, wasingekutana nao haya Masau. Unasemaje Yusufu?
Hilo unalolizungumza ni kwa mtazamo na mwelekeo wako, lakini mimi namna nilivyo, mimi ni Mtanzania na si Mtanzania tu wa kawaida, ni Mtanzania mzalendo. Timu yoyote iwe Simba, iwe Yanga, iwe Azam, iwe Biashara, ikipata fursa ya kushiriki katika mashindano ya kimataifa lazima nisifie na nipongeze. Fuatilia katika kurasa zangu za mitandao ya kijamii. Hao Yanga pengine wamesahau tu, na pengine nianze sasa kurejea kwamba tarehe fulani niliwahi kuzungumza hivi kuhusu Yanga ilipokuwa ikishiriki katika mashindano ya kimataifa. Tarehe fulani niliwahi kuzungumza hivi kuhusu Azam ilipokuwa ikishiriki katika mashindano ya kimataifa. Tarehe fulani niliwahi kuhamasisha jambo hili kwamba Watanzania tuungane katika kuhakikisha kwamba timu zetu zinapokuwa kwenye mashindano ya kimataifa tunazisapoti, tunazipa nguvu ili ziweze kufanya vyema. Na pengine katika mfano niliyoutoa wa Yusufu na ukombozi, muuliza swali nadhani hajanielewa, aende atafakari na aisome Biblia vizuri, alafu baadaye pengine Mwenyezi Mungu anaweza akampa ndoto akaitafsiri vizuri, alafu akaja akawaeleza Watanzania kwamba huyu alipotoa mfano wa Yusufu na nduguze kuto kumuua na kumpeleka utumwani, alafu baadaye akaja akawa mkombozi wao kile kipindi cha njaa, nadhani itakuwa jambo jema.
Masau Masau, naomba utuambie kwamba ulisema Simba unafahamu pa kuwafungia kuelekea katika mchezo huu, lakini Simba imekuwa tofauti na vile ambavyo mnafahamu ama imekuwaje?
Masau.
Ya Simba si kwamba ni timu haifungiki. Timu inafungika sana, isipokuwa kama umenielewa katika yale mambo matatu niliyoyazungumza, mojawapo nimesema dharau. Vijana wetu walitengeneza dharau ya kuidharau Simba kwamba ni timu ya kawaida, ni timu ambayo haina madhara makubwa sana kwao. Kwa hiyo wakacheza tofauti na wengine ambavyo wamekuwa wakicheza. Unajua kuna timu hapa zikikutana na Simba wanapaki tu huku nyuma, wanazuia. Sasa sisi huwa hatuzuii, huwa tunajaribu kucheza. Sasa wao katika kucheza walivyocheza wakajisahau kwamba wanacheza na timu ya aina gani, kwa sababu tulihitaji tucheze, lakini tuhakikishe kwamba lango letu linakuwa salama.